Sasa sikiliza. Tambua kwamba mimi najua kila kitu kilichopo hapa. Nahitaji kujua na nijidhihirishie kutoka kwako. Una mahusiano gani na huyo Yakobo?
Kaka, ni kweli, lakini naomba usimwambie baba, ataniua mimi.
Nisimwambie baba Hajira.
Ismail, ni jambo gani hilo ambalo mimi sitakiwi kulijua?
Hakuna baba.
Ismail, kwa hiyo ina maana na wewe unaogopa kuuawa kama dadako? Hebu nieleze kwanza. Ni jambo gani hilo ambalo mimi sitakiwi kulifahamu?
Hapana baba. Si huyu dada Hajira anatoka na mtoto wa mzee Ayubu yule Yakobo.
Anatoka na mtoto wa mzee Ayubu Yakobo. Wanatoka wapi? Wanakwenda wapi? Na kufanya nini?
Mzee, sio kwamba wanatoka labda sehemu moja labda kwenda nyingine. Yaani maana huyu ana mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa mzee Ayubu yule Yakobo.
Nini? Wana mahusiano ya kimapenzi?
Ndio.
Wewe Hajira. Hajira? Wewe unajua kabisa kwamba yule mzee Ayubu na sisi tuna uhasama mkubwa na ni miaka mingi huko imepita. Kweli wewe unaweza kufanya kitendo kama hicho? Hebu sogea hapa. Sogea hapa. Hajira, nakuuliza, ni kweli au hakuna uhalisia wowote?
Ni kweli baba.
Hajira, kweli? Toka mshenzi mkubwa wewe. Ismail.
Naam.
Sawa. Nitajua cha kufanya. Wewe subiri, nitajua cha kufanya. Wewe mtoto wewe.
Umeona ndugu yangu Mr. Robert. Kwa hiyo changamoto kubwa iko sehemu hiyo.
Okay. Mimi ninachoamini msemaji, kila jambo linahitaji mikakati. Maana unapopanga plani vizuri, kinachosubiriwa tu ni utendaji.
Ni sawa, lakini mimi kwa upande wangu nachoamini tunafilishwa na nyinyi wanajamii. Like kama nyinyi wanajamii au wanakijiji mngekuwa vizuri na mkajitolea kwa moyo wote, naamini mikakati yote ingeenda vizuri sana.
Hiyo ndio shida ya wananchi. Ni mara chache sana tunaweza kungamua jema kwenye masuala yetu ya kijamii.
Kwa jinsi ulivyojielezea, naamini utakuwa umenielewa.
Yeah, okay. Nimekuelewa mwenyekiti mtarajiwa. Kwa hiyo niombe tu kukuacha maana kuna kazi inayotakiwa nikaifanye nyumbani.
Sawa, halina shida, nafikiri tutawasiliana, maana mimi ngoja niingie humu niendelee na majukumu yangu, maana sio Biaisha yupo huyu.
Basi. Basi poa. Hilo ndio jukumu lako au sio?
Karibuni, karibuni.
Asante mtaalamu.
Aya. Ah, aya. Vijana karibuni, karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni, karibuni, karibuni. Ah, karibuni. Aya. Karibuni. Naweza kueleza shida yenu. Aya. Aya.
Sasa mtaalamu, sisi tumekuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumekuja na ndugu yangu hapa.
Eh,
Huyu bwana ana matatizo huko mtaani tunakoishi.
ndio. Ndio.
Sasa nikaona ni bora nimlete hapa ili umsaidie.
Aya. Eh.
Kuna kabinti fulani hivi kanamsumbua sana na anahitaji kuwa nako kwenye mahusiano. Kwa hiyo nikaona nimlete ndugu yangu hapa ili uweze kumsaidia kwa sababu sifa zako nimempa kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nataka umfanyie mafrekeche kidogo ili Yule binti aweze kumpata wewe katika mahusiano.
Ndio. Ila kuna dawa nitawapatieni. Hii dawa ina masharti. Mko tayari?
Ndio tupo tayari mtaalamu.
Aya. Aya. Kuna dawa nitawapatieni. Dawa nitawapatieni. Masharti ya dawa inatakiwa muoge njia panda mkiwa mko uchi. Nje kwenye chumba kimoja. Baada ya hapo ukishaoga hiyo dawa mtakufa baada ya siku 7.
Wewe bana, mimi naijua hiyo, naijua.
Kwa unabishana mizimu?
Hapana, hapana.
Unabishana mizimu?
Samani kwanza mtaalamu baba, nakuomba. Mimi nimemleta huyu bwana. Umeona? Mimi si nimemleta huyu, huyu sio anatakiwa afanyiwe mtaalamu.
Napatieni dawa.
Godi, wewe ndio umenileta huku ndugu yangu sasa.
Aya.
Inatakiwa tukubaliane na Godi, Godi.
Ah, wewe bana. Mimi naijua.
Wewe umeleta huku bwana, mbona niache Godi?
Mimi nimetoka huku bana.
Aya. Aya.
Hata usijali bwana.
Fanya hivyo.
Haya.
Kungua basi mba bwana Grace.
Haya, sawa, usijali. Sawa.
Fanya hivyo bwana.
Mbona kuna mba kichwani mwako Esther?
Eti. Lakini mbona nawashwa sana hivi? Itakuwa nini? Mbona sielewi?
Mimi nafikiri itakuwa ni ngozi. Inatakiwa ununue yale mafuta ya ngozi yale. Pindi tu utapokuwa unataka kusuka ndo unapaka kwenye mistari.
Eti. Na mafuta ndugu yangu nayatumia wapi? Nilijua ilikuwa ngumu hivi. Sasa ambao hatunaga wapenzi ndugu yangu. Haki ya Mungu. Yaani itabidi nikaa hivi hivi kiungwana tu. Hivi hivi niendelee kuwashwa mpaka nikome.
Tena umenikumbusha jambo shoga yangu.
Nini tena kuna mapya?
Lazaro
Fanya
amenitongoza.
wewe usiniambie. Yaani ndio naomba unipashe ndugu yangu, yani mpaka niridhike hapa.
Amenitongoza.
Haki ya Mungu.
Nilimshushua.
Kabisa.
Wala hata sikuweza kumlazia damu.
Yaani haki ya Mungu, yaani hangekuwa mimi hapo. Wala asingesahau. Yaani ningemshushua. Wewe unajua unanijua. Ndugu yangu, ila afadhali wewe. Mungu wangu mimi.
Ukuwepo.
Haki ya Mungu sikuwa mimi Esther mimi jamani. Haki ya Mungu nimepitwa. Haki ya Mungu. Hapo naye natamani ndo na mimi ningekuwepo kabisa kwenye tukio. Sijui ningefanyaje, yani sijui.
Mimi nakujua.
Haki ya Mungu mwenyewe unanijua mimi sio mgeni. Haki ya Mungu.
Nakujua mambo yako. Sasa ndo hamna tena hii mwenzangu, mba zenyewe huna hapa.
Lakini ndo ungejaribu tu kukuangua hivyo hivyo. Haya bwana.
Yaani tena mba. Ununue tu hayo mafuta.
Mbona unatazama hivyo? Pana nini jamani?
Yaani mama yeye unavyoniona usijue labda na furaha mamangu. Hivi mama. Hivi wewe ndio kabisa umekaa na wewe ukasupport kabisa mahusiano ya kaka Yakobo na Ajira.
Sijui nikwambie nini mwanangu, binti yangu. Nadhani wewe mwenyewe unanijua kama mimi siafiki kabisa mahusiano ya Yakobo na Ajira. Kwanza mimi ni sapoti mahusiano ya Ajira na Yakobo kweli. Kwanza familia yetu na familia yao ni tofauti, hatupatani.
Itakuwaje?
Mama, nikitizama mimi nishaga kukuletea ripoti na nikakuambia kabisa kaka Yakobo ana mahusiano na yule Ajira. Lakini nyote mkaninyamazia, ni kama hamkunisikia hivi mama.
Mwanangu, usimuone Kobe kainama ujue anatunga sheria. Siafiki kabisa.
Hata hivyo nikiangalia mama, hivi kwa nini kaka Yakobo asimpendi Grace? Grace ni mwanamke mzuri, yani kwanza ni mzuri, ana maumbile mazuri, mwenyewe hana tufaa. Kwa nini asimpende tu mpaka aende kumpenda huyo Ajira? Sasa wewe asubiri. Hivi mama Zuzu, unanijua wewe?
Tena
Sasa yani ni mimi, yani lazima huyo Ajira huyo lazima wataachana. Atake astaki. Mimi lazima nifanye hivyo mama yangu. Mimi siwezi kusupport. Mama wewe kama unamnyamazia mimi sitonyamaza.
haya, hilo sasa ninakuachia wewe, jembe langu,
Mama wewe niachie mama, wewe mwenyewe si unanijua mama yangu. Zangu ndani.
jembe langu nakuamini.
Mama usijali.
Wewe Ismail. Ismail wahi bwana.
Namba.
Maana mimi nataka ukanionyeshe kwa hao washenzi hao wanijue mimi ni nani. Sitaki kabisa mazoea na familia yangu. Kama huyu mzee anashindwa kumuonya mtoto wake, leo atanijua. Wewe mzee Ayubu. Mzee Ayubu. Mzee Ayubu. Aha. Unajifanya unisikii, si ndio? Wewe mzee wewe. Nimesema sitaki mazoea na wewe. Acha kabisa, acha kabisa utani na familia yangu. Mimi na wewe uhusiano ulishakufa kitambo. Umenielewa wewe mzee wewe? Narudia tena, sina mahusiano yoyote na wewe. Mwambie huyo mwanao Yakobo asije akaleta mazoea na mwanangu.
Hivi mzee una matatizo gani? Hivi unawezaje kuja kwenye miji ya watu na kelele pasipo hata kusalimia? Huo ndio ustaarabu kabisa. Mnaweza tu mnakuja mnakoroma mnakoroma. Shida nini lakini?
Sikilize wewe. Hatukuja kutangaza injili ya Torati hapa, sawa? Kichongeleko umekisikia na ujumbe umeupata.
Kijana, hivi wewe una adabu? Huu ugomvi unakuhusu wewe? Eh? Una adabu eh? Una adabu na wewe mpumbavu kweli wewe.
Unanihusu kwa sababu ni baba yangu mimi.
Mimi naongea na aliyekuzaa wewe mbwa.
Hivi we mzee Juma, hivi we mzee Juma, ni kitu gani unachokitaka na hii familia? Kwanza nyinyi ni Waislamu, sisi Wakristo. Mnatutaka nini?
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke sikiliza, nisikilize kwa makini. Mwambie huyo mume wako pamoja na wewe mukae na huyo mtoto wenu. Si ndio Yakobo huyo? Aache uhusiano na mwanangu.
Kwa mwanao gani kwanza? Kwa mtoto gani? Hivi wewe katika watu wenye watoto na wewe unajihesabu? Na wewe kwa mtoto gani yule anatembea kushoto kutupu?
Ah?
Kwa mtoto gani naye hasa?
Eh? Eh?
Na kushangaa, hakuna mtu yoyote anayehitaji mwanangu mimi amuoe huyo mtoto wako. Kwanza dini yetu ni tofauti. Ana kitu gani kwanza cha kuingia hapa kwangu?
Sasa nasema hivi, kama unalijua hilo, hivyo basi naomba uelewe kwa umakini mkubwa sana. Naondoka hapa. Laiti kama nikiona tena uhusiano wa mwanao na mwanangu unaendelea, sitaki lawama. Nimesema sitaki lawama, mimi naondoka.
Mfunge mwanao.
Awacha waondoke hao.
Twende wewe, achana nao.
Hata tufujo kwenye miji ya watu na kupiga kelele.
Twende bwana wewe.
Nendeni huko makafiri wakubwa nyinyi.
Nyie ndio mnashikiana majini, nyie wapuuzi tu.
Waislamu kanzu. Yakobo! We Yakobo!
Mama, kaka Yakobo yupo humo ndani. Nimemwacha huko kwa Godi.
Kanivua nguo mtoto. Kanivua nguo hapa mimi jamani, huyu mtoto.
Na hili jambo nishagawahi kuja kuambia lakini mkanipuuza. Haya, leo ametutokea sasa tunakuja kuchambua hapa nyumbani. Lakini shoga, mbona umewahi kuondoka? Yaani nilikuwa natamani yani ndo tukae kwanza, lakini umewahi kuondoka. Tujue labda unakimbizwa pale.
Jamani Esther, sio hivyo. Unajua nikiendelea kukaa tu nitagombana na mama nyumbani. Ukizingatia nitashindwa kufanya chochote kile mwenzio.
Lakini sawa. Ila usisahau tu jambo moja, unajua ile jambo letu usilisahau. Unajua tukifeli kulifanya ndugu yangu nitakasirika ujue.
Sawa Esther, ila sidhani kama tunaweza tukafanikisha hili jambo letu.
Sasa kwa nini? Unajua mimi sitaki kusema kama tutafeli. Na imani kabisa tutafanikiwa.
Sawa.
Basi poa.
Poa.
Mambo zenu warembo wenyewe.
Poa.
Poa, vipi kaka Godi?
Ah, safi tu eh? Vipi makuni wangu? Mambo anasemaje?
Kama unavyotuona.
Safi sana. Naona wenyewe eh?
Sawa Kagodi.
Mtaniangusha jamani eh? Naona watestiti watoto wazuri. Watoto wazuri wapo duniani, wapo. Mungu anaumba jamani. Jamani, watoto unaona mmeng'aa, mnapendezana wenyewe eh? Mnapendezana jamani. God, mimi Mungu niweke, niweke, niweke. Napeni wapi? Napeni wapi? Watoto wazuri wapo. Jamani. Basi sawa jamani, ngoja mimi niwaache maana naona mmependezana wenyewe, mmeendana. Eh?
Ngoja sisi tuendelee na safari zetu.
Haina shida, ngoja basi niwaache warembo wangu.
Haya,
Sawa.
Eh?
poa. Haya, bye.
Ah bwana.
Haya Kagodi.
Haya bwana. Mungu niweke baba, niweke. Tapeli wapi mimi? Nijiongeze. Haki ya Mungu, Mungu huyu. Ah wewe, ni hatari. Watoto safi. Eh? Mambo gani?
Mume wangu. Leo silikuwa hatari. Asubuhi yaliyonikuta mume wangu ni
Mambo gani tena?
kaja mzee Juma hapa.
Mzee Juma huyu unayemfahamu mimi?
Sasa nani tena? Alikuita masauti matatu. Mzee Yubo! Mzee Yubo! Mzee Yubo! We nyamaza tu. Lakini ndo nakwambia nimekuja leo. Nikatoka ndani mbio, nakwambia ndo nikamkuta yuko na mwanetu. Kumbe nyie sisi tunamuitaga ni mtoi, mtoto wa mama. Lo, kumbe si mtoto wa mama.
Kumbe tuna kidume mke wangu.
Acha. Nimemkuta anapambana na mzee Juma leo. Anajifanyishaga tukiwa naye. Akiwa peke yake. Ha? Mbona tuna mjeda?
Tuna mjeda.
Nakwambia ndo nikaingilia sasa. Kama unavyonijua.
Nakutambua vizuri.
Ndio nikamwanzia nakwambia.
Nakutambua. Ningemkuta hapa, ningemtwanga vichwa, ningemtwanga vichwa. Angenitambua vichwa vya utu uzima. Ananitambua na yeye vile vile. Sasa kesho mtuleta Mzee Juma ni kitu gani?
Mzee Juma kaja anatoa ilani, hataki na binti yake. Mtoto wetu Yakobo yuko na binti wake.
Mungu wangu.
Jamani, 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 jamani. Mwanangu huyu Yakobo tena bado anamfuata na binti yake.
Sasa nina tena?
Migogoro anayojua tunayo mimi na yule bwana bado anamfuata binti yake.
Unajua unapokuwa uko na mimi hakuna kitakachoharibika. Afu wale wanaweza kushindana na sisi. Eh?
Umeona? Hapo hakuna msela ambao usio kumchosha kama msela. Wewe ni kidogo.
Kaja na yule mtoto wake yule mvaa kanzu kama baba yake kwa miwani ya macho. Na yeye ndo katuchamba Wakristo wakubwa nyie. Nami we Yakobo, Yakobo, hebu njoo.
Kafika kote huko. Wetu jamani.
Shauri.
Mbona hivi? Marhaba.
Marahaba, marahaba.
Shauri.
Umekuja wakati mwafaka, kikao ni chako. Sasa we Yakobo mwanangu, ni nini we mtoto, mbona hausikii Yakobo? Eh? Umeisha tuvua nguo kijijini hapa, lakini bado hizi sura zetu tuziweke wapi kijijini hapa? We mtoto ni nini?
Samani mama. Yakobo, ina maana kumbe ulinidanganya. Uliniambia kwamba umeshaaga huko, kumbe hujaaga.
Mama, mimi sijakuaga kabisa nilipotoka. Si nimekwambia kama naenda kwa kina Godi.
Zali asinge aga mwanangu. Kaja mzee Juma hapa, ana hataki na mtoto wake. Yakobo anamfata mtoto kwa mzee Juma.
Yakobo mwanangu, unafahamu kabisa kama yule bwana mzee Juma mimi tuna matatizo makubwa. Leo tena unamfuata na binti yake. Unamfuata binti yake tena. Au unataka vile vichwa mimi nilikuwa nimemwahidi kumtwanga yeye, basi nikutwange wewe? Unaona? Lakini wewe.
Ish. We Yakobo!
Unaona? Anaondoka sasa, unaona?
We Yakobo!
Una nani ya kuambukizwa? Eh?
Vayama.
Ha?
Yakobo. We Yakobo.
Basi ndio hivyo hivyo, asiambiwe.
Ni kutoka tu anakwenda. Hana adabu kabisa huyu.
Ndio za rafiki yako, ndio zake, asiambiwe. Kafunga mizigo anaenda ndo zake. Kweli
Mwelimishe rafiki yako tabia yake. Anaondoka wazazi hawajamaliza kusema. Yeye anaondoka, maana yake nini?
si dharau mwanangu.
Si dharau hii.
Yakobo.
Sasa nitakapompata mwambie rafiki yako, nitakapompata namcharaza viboko huko huko. Mshenzi mkubwa huyu.
We Yakobo.
Eh?
Hivi nyewe vijana mna matatizo gani nyewe katika fikra zenu? Eh? Hivi vichwa vyenu vinafikiria nini? Sinauliza. Nauliza nyie mna matatizo gani?
Baba, kwani sisi tumefanyaje?
Kwamba ina maana hamjui mlichokifanya. Na kwanza ni kitu gani nyie mnanificha mimi?